Kuna time nishaipiganga simu wrong number, nika confuse number na nilikuwa naenda delivery ya shada. Kumbe huo msee mwenye nime confuse number, huo madam ni karao bana. Akaplay along tu, akajifanya yeye ndiye alikuwa anaitisha. Dakika ya mwisho mwisho nikajipata Kamukunji bana, na nimeshikwa na nguai 400. Alafu unajua when you do something for a very long time una perfect your heart. Mimi nikikufungia nguai unaweza dhani zimepigwa photocopy. Mpaka walikuwa wananiambia, kwani hizi vitu uko na mashini ya photocopy kwa nyumba? So ilikuwa hivi, nilikuwa naishi Githu hiyo time, Githu 45. Mi nayo hakuna estate sijaishi Nairobi. Sasa nilikuwa naishi Githu 45. Sasa nikapeangwa namba na mtu, nikaambiwa kuna huu dem ako na birthday na nataka mtu mwenye anaweza mtengenezea shada 200. So mi nikasema, ah, kwani ni kesho? Si the more the better for me as a business person. Anyway, sasa nikapigia huo dem tukacommunicate vizuri mpaka tukaelewana nini. Sasa si ningoje the big day. Sasa ilikuwa like 3 days to come. Sasa mi nimeenda, nimetafuta mashada mahali nilikuwa natafutanga, nimekuja nimezifunga, nimezitengeneza vizuri, una get. Juu pia nataka nimretain kama customer. Customer care lazima ikuwe top notch. Sasa hiyo siku ya kwenda kufanya delivery, niko na shada zake 200, alafu na mimi nimebeba zangu 200. Najiambia nikitoka kumpelekea zake nitakuja nimedi hapo chuo, tengeneze tengeneze tu pesa. Haya. Sasa si akaniambia tumeet tao. Sasa hiyo time nilikuwanga na kabambe. Hiyo ndio shida ya kabambe. Nilikuwanga na kabambe. Alafu kakaishanga credo. Sasa nikaomba mtu simu nimpigie. Sasa ile harakati ya kuweka namba nikaekanga wrong number bana. Mi nikapiga simu. Nikamwambia ni aje poa. Umesema zile vitu. Alafu nilianza kuongea mingi. I think niliropokwa. Sasa kumbe huyo mtu mwenye ameshika simu bana ni madam. Kumbe ni karao akaamua. So yeye venye alisikia ni mashada akaamua kuplay along. So mi nikaanza kucommunicate na yeye nikidhani na communicate na ule de. Tukaelewana tukutane wapi? Pale bus station. Hapo kwa hiyo kanisa ya Kadho hapo mahali watu wanakojoanga kwa ukuta. Sijui ni Kadho, hiyo kanisa iko hapo karibu mahali gari za Ngumo zinasimamanga. Tukaelewana tumeet hapo jo. So mimi nimefika, nikapiga simu. Akaniambia nakuja. Akaniuliza uko na hizo vitu? Nikamwambia eh, niko nazo. Alafu hiyo time sikuwa nimefikishanga ile ujanja ya kujua naweza enda na mtu mwingine abaki pale na mali, alafu mi niende kwanza nione nani nauzia. Alafu pia unajua ukiambiliwa mali ya pesa mingi ushaingiza tamaa, wewe unapiga hesabu venye ushakafunga, uende sherehe zako nini kitu kaa hiyo. So mi nikaenda, huo madam tukagongana. Alikuwa kama madam kafupi jo. Akaniambia umekam na mali, eh, nikamwambia nimekam na mali, lete do kwanza. Akatoa do akanihesabia akanijenga. Mazee nikatoa mali. Kutoa tu mali hivi nikasikia tu amenishika mkono wa. Ah, nikaona aka kamtu venye ni kafupi hivi kanataka kuniletea ujinga, nikajivuta hivi, nikajivutanisha bana. Venye nilijivuta nikaanza kukaa ni kama sasa navuka barabara na cross barabara niende the other side sasa. Nikienda kukaa ni kama navuka barabara hivi, karau mwingine ashatokea hii side mbaba na mwingine mbaba hivi. Unajua the first thing that came to my mind ilikuwa nini? Kujigongesha gari. Nimeona basi za Githu ndio hiyo inakam kuingia hapo, nisharuka mbele nao washaruka na mimi wamenishika. For the first time mi sheria za Kenya mademu hawaekangwi pingu, lakini ukisumbua sana unaweza eka pingu. Hiyo siku niliekangwa pingu mpaka Kamukunji. Kufika Kamukunji jo. Guess niko na pesa ngapi kwa mfuko? 70 bob. Juu nilikuwa na so nikalipa gari 30 kutoka Githu nikabaki na 70. 400 blunts. Sina pesa. Sasa uzuri hiyo time mahali nilikuwa nanunuanga hizo mashada pale Ziwa kwa Mtanzania fulani. Huyo Mtanzania ni mbaba, ako na hadi bibi na watoto, lakini alikuwa ananikatia. Sijui, I don't know what is it with men and tomboy. Sijui ni ile tu kukutaka kudominate.
Ama ni it's a ego thing, I don't know. So huyo mbaba Mtanzania alikuwa ananikatia. Lakini sasa yeye alikuwa ananiambianga live live, ananiambia mimi nataka nikukule rasa. Wala yeye alikuwa ananiambianga live live. Alafu sasa ukiona bibi yake amebeba rasa la Kitanzania kumamake limejaa dera. Lakini hii mifupa yangu jamani, anataka kunivunjanisha, kunitoboanisha bana. Anyway, huyo baba sasa alikuwa ananikatianga. So hadi saa zingine utaenda upate bibi yake, saa zingine upate mtoto wake, saa zingine umpate. Nikimpata yeye nilikuwa naenda naitisha mashada alafu anilipishi. Lakini sasa ananipea zenye tu nakujianga, kama nakujianga za thao tatu atanipea za hiyo thao tatu alafu hata nilipisha. Alikuwa ananiambia anataka tu kuonja rasa yangu bana jo. Hey, jamani, gukunorwo buti niĩ ndingĩkunorwo buti ona ũngĩhe mbia cigana. Sasa mi venye nimeshikwa nikampigia. Nikamwambia bosi bosi, mi niko Kamukunji nimeshikwa. Akaniuliza umeshikwa na blunts ngapi? Nikamwambia 400. Akaniuliza wanataka pesa ngapi? Ati wanataka 10,000. Akaniambia waambie uko na 4,000. Nikamwambia wamesema, akaniambia wape simu. Alafu sasa unajua hawa wasi wenye wanauza shada na wholesale, unajua wanajuana na makarau. So venye alipewa simu wakaongea wakanego. Akatuma hiyo 5K, ilibidi wamenego mpaka 5K, akatuma hiyo 5K. Nikatoka, wakabaki na mali zangu, wakazikatalia. Wakaniambia niende nitafute 2,000 nikujie. Sasa wewe ukiwa mtu mjanja, wewe unaweza enda kuenda kuchukua mali police station na wanaweza kupea, ukienda kutoka nayo ushikwe na karau mwingine akurudishe ndani. So kulikuwa na msee fulani alipass, alikuwa anafanyanga kazi pale Simba Coach. Tulikuwa tunamuitanga Gorilla. Kijamaa kibigi hivi kimefura alafu ni kieusi titi kinakaa tu kigorila cha ukweli. Alikuwanga wale majamaa wenye yani unaona one of the survival tactics ya kusurvive taona makarau ni kujifanya chizi. Wanajuanga we ni chizi, wanajua wakikuja vibaya we unaweza kuruka naye mbaya sana. Juu sasa huna pesa, utakubali kwenda jela kila saa. So wakijua we ni chizi, hadi saa zingine wanasema achana ule ni wazimu, ataanza kuletea madrama tu. So ni that type of person, chizi tu fulani. Nikatafutanga do, si nika wale makarau si nilichukua namba yao nikawadugia, nikamwambia ni aje leo nimepata do, nataka nitume beste yangu akamie zile mali zangu. Si nikapeanga huo gorila hiyo do, akaendanga kamu mpaka kwa hiyo ofisi ya huyo jamaa. Sasa naye gorila ni wale watu wako na kiherehere. Kufika huko badala aende kwa ile ofisi, alienda kwa OCS kwanza mpaka hadi akapewa chai na mandazi. Sasa hawa watu wenye walikuwa ni waende wachukue do mpaka wananipigia wamepanic, wanauliza kwani huyu ni nani umetuma huku anapeleka kiherehere mpaka kwa OCS? Juu sasa tena ni deal chini ya maji. Anyway, long story short, gorilla alidungwa hizo madesign akakam nazo, na by the way huyo jamaa alikuliangwa na simba huko Mtito Andei. Watu wakasema ni Simba Coach imemtoa kafara. Juu yeye alikuwa anafanya kwa hiyo ofisi ya Nairobi, akapigiwa simu ati kuna gari imeharibikia Mtito Andei, yeye na mechanic wateremuke. Kuteremuka huko bana, wakiwa hapo chini wanatengeneza tengeneza gari, simba ikatokea, dereva akagurumisha gari akaenda akamuacha akakuliangwa na simba. Hiyo wiki Simba Coach wakatoanga basi mpya. Wa, sina lawyer. Allegations, allegedly, allegedly, sina lawyer. Anyway, hivyo ndivyo nili mistakingi namba bana nikanini. Alafu sijawaambia after nimetolewa na hiyo 5,000. Huyo jamaa alinisumbua, alinisumbua sana wala. Huyo jamaa alikuwa anataka kunidinyalasa huyo jamaa. Hakuwa jamaa mzuri. Mpaka sasa ilifikanga mahali nikaachanga kuendea mali kwake. Juu niliona siku moja nikaja mpata bahati mbaya kama Sunday familia imeenda church. Nĩndahaicwo itina. Niĩ ndingĩhaicwo itina mani. Oh, niĩ ndingĩhaicwo itina. Oh.